Nandy bado anazidi kuwapa presha mashabiki na imeshafikia hatua watu wengi wanafikiria ama tunafikiria kwamba huenda yale mahusiano yake na Billnass ama ule uchumba ambao wamekuwa nao sasa hivi haupo tena. Na unapozungumzia uchumba wa watu hawa wawili, ni mwezi uliopita tu ndo ameweza kutoleana posa na kuvalishana pete hadharani kabisa. Unafahamu pete ya kwanza ilikuwa ni kama miaka miwili iliyopita kwenye homa ya jiji kupitia pale EFM, tulimuona Billnass alimsurprise Nandy kwa kumvesha pete pale. Ile ilikuwa haijatarajiwa, lakini sasa akaamua kufanya official na tukaona namna ambavyo hata Billnass anakuwa karibu na familia ya Nandy. Kuna kipindi tuliambiwa kwamba Billnass hakubaliki kwenye familia ya Nandy kwa sababu anaonekana kama Nandy amemzidi kipato na kadhalika na kadhalika. Maneno mengi sana tuliyasikia na ndio maana mahusiano yao yalikuwa yanakupwa na kujaa. Lakini baadaye tukamwona Billnass yani tuseme amekuwa kuwa kidogo kimziki, lakini pia hata kifinance akafungua duka lake la simu. Mpaka sasa hivi safari za Dubai kwake haziishi kwa sababu anachukua mizigo kule. Kwa kuanzia pale tukaona yupo karibu sana na familia ya Nandy. Wengi wakasema kwamba oh, sasa hivi wameona tu wakubali kwa sababu wamemwona tayari ana kazi ya maana, kwa hiyo mtoto wao hatokandamizwa tena na mambo mengine kama hayo. Baadaye ndo tukaona kwamba wana jambo lao, ilikuwa ni kama tarehe 20 na ngapi hivi ya mwezi wa pili, kitu kama hiko, wakavalishana pete, akamvalisha pete ya uchumba ya official kabisa, lakini akamtolea mahali. Kumbe yale yote ilikuwa mahali haijatolewa na ni mamilioni ya pesa ambayo yametoka hapo. Sasa inakuwaje ndani ya muda mfupi, hata mwezi hujakata tangu waweze kuchumbiana, leo hii mambo yawe mabaya ama ni kiki? Lakini Nandy anazidi kutuambia kwamba hapana, hiyo sio kiki. Watu wengi sana wanafikiria kwamba yeye anafanya kiki, lakini Nandy amekanusha, amesema sio kiki. Kwa huenda ni kweli kitu ambacho anakipitia ni kweli kabisa, yani kwamba anateswa na mambo mengine kama imefikia stage mpaka anakuambia kwamba ni tatizo ambalo anapitia wanawake wengi sana, na imekuwa ni kama mchezo hivi na mambo mengine kama kwamba mtu unamtrust kiasi cha kwamba yani unaona kabisa hakuna mwingine, lakini baadaye anakuja kukutenda hivyo. Unajua always tunaambiwa kuveshwa pete, yani pete sio ndoa. Wapo wanaochumbiana na bado hawafikii kwenye ndoa, lakini pia hivyo hivyo wapo ambao wanaoana na bado ndoa zinavunjika. Kwa hiyo haya mambo bana, unaweza ukafikia stage fulani ukaona kama umemaliza kila kitu, kumbe bado kuna vitu ambavyo huko mbele vinaweza vikabadilika. Kwa ndo hivyo bana, hakuna mtu ambaye alitarajiaga kama Nandy anaweza kuzungumza vitu kama hivi kwa sasa hivi. Sasa ngoja nikupitishe kwa vile vitu ambavyo ameviandika, then wewe utanipa majibu kwamba the way anavyotoa historia yake, kwa sababu mara ya kwanza kuna kitu alikipost, yani kwamba kama amejitundika hivi, amechoka na maisha, anaamua kujifanya nini, kujiua. Sasa kupitia Instagram hawakuipenda ile picha. Of course sio kuipenda, yani tuseme tu ilienda kinyume na sheria na taratibu za mtandao wa Instagram, kwa hiyo wakaitoa Instagram wenyewe. Nandy akalalama kweli, akasema hivi, kwa nini bwana Insta hawataki mimi niongee ukweli? Kwa nini hawataki mimi nizungumze ukweli? Sasa tukajiuliza, na nilikusogezea hiyo story nikakwambia kwamba Nandy ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Huenda ana kitu ambacho kinamsumbua kweli kweli, na hata kupitia kwenye Insta story yake kuna vitu ambavyo aliviandika, akasema baadhi ya mafans wetu hawana subira, 1 2 3, na kukanusha kwamba sio kiki. Nitakukumbusha kile kitu ambacho alikiandika katika habari iliyopita, nilikusogezea, lakini nitakukumbusha, huenda umesahau ama kukujuza zaidi. Lakini sasa hivi ngoja niende kwenye hizi posti ambazo amezishare usiku wa jana, akielezea, siku ya jana akielezea namna ambavyo hivyo vitu vinavyomsumbua. Aliweka posti moja ambayo ni ile ya Kopa, heartbroken, yani ni kama moyo uliovunjika na umewekwa maplasta plasta fulani hivi, kuna yes, yani kama ni heartbroken, yani moyo wake umevunjwa kabisa, umevunjika, no love, unaona. Kwa hiyo Nandy akaandika, tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili mtu wako afurahi. Ndio maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We do a lot, I mean we do a lot and expect a lot. Kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Maana tunaona viashiria vyote, lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Kweli haya ni mapenzi, hili ni fumbo, this is the game, lakini mmoja tu atashinda. Acha nikapambane huko kwengine, kubembeleza huku basi, maumivu tena basi. Hashtag akaandika mapenzi shikamoo, sirudi tena. Kwa hapa Na kitu ambacho amekiandika kwamba tatizo anapenda kupitiliza, lakini ukishuka huku chini anakuambia kwamba we do a lot and expect a lot, yani tunafanya vingi na kutarajia vingi, lakini tunashindwa kucontrol hisia. Na anakuambia mbona tunaona viashiria vyote, lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Means haya anayoyapitia sasa hivi tayari dalili zilishaonekana huko mwanzoni kabisa, lakini ndo hivyo alishindwa kucontrol na alishindwa kukubali matokeo. Mwisho wa siku amekubali labda mpaka kuveshwa pete na kufikia hiyo hatua ya kutolewa posa, alafu mwisho hivi kweli mimi unajua huwa nashangaga sana, hivi kweli mwanaume unaweza ukafikia stage ukatoa mamilioni yako ya pesa kwa mtu then baadaye ukaja ukamtenda? Hapa ndipo mimi napataga shida kwamba hizo pesa huwa yani ni za kuchezea ama nini. Anyway, kwa hiyo lakini unafahamu end of the day mtu akishatoa pesa hivyo alafu kama hakuna kitu ni lazima mahali yake irudishwe. Kwa labda ni kwa sababu kuna ile sheria ya kurudisha ndio maana huwa wanafanyaga hivyo, lakini Nandy ni mtu ambaye anaonekana kabisa kama amechoka na anakwambia anaenda kupambana vingine ama kwingine, kubembeleza kwa upande huo maybe wa Billnass or whatever, anakwambia hawezi tena na maumivu tena basi. Watu wengi sana walicomment hapa. Wengi sana walicomment akiwemo Wema Sepetu. Wema Sepetu akamwambia Nandy, usituvuruge, tunajiandaa na shughuli yenu please. Acha tumalize kwanza native wake. By the time linaisha na imani wewe na mwenzako mtakuwa mshayamaliza. Kwa hiyo Wema Sepetu naye alikuja hapa akacomment, anaona kama Nandy anawavuruga. Alafu ndo hivyo tayari wanajiandaa na shughuli, kwa sababu mtu kama amechumbiwa, amevishwa pete na kutolewa mahali mwezi, ina maana around this year walikuwa waweze kufunga ndoa. Lakini ndo mambo tunaambiwa kwamba yameharibika. Kwa hiyo Wema Sepetu anawaambia msituvuruge kwa sababu tayari tumeshaanza kuiandaa sherehe yenu. Anasema acha tumalize kwanza Lativu wake. Unafahamu Steve Nyerere, mgogoro uliokuwepo kati yake pamoja na wasanii mara tu baada ya kuchaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki. Sasa watu wengi sana, yani huko story jana zilikuwa story nyingi sana kuhusiana na Steve Nyerere na mambo kama hayo. Ndio maana Wema anasema hebu tumalize kwanza Lativu. Litakapoisha hili tunaamini kwamba na kwako mtakuwa tayari mmeshakaa sawa. Kwa bado Wema Sepetu ana imani kwamba watayamaliza na ameomba asivurugwe. Nandy akamjibu Wema akamwambia, natamani dada yangu, ila acha tu niongee niwaokoe na wengine. Watu wanaishi kwa kufake sana mahusiano, mwisho wa siku wanapoteza maisha au kuharibu future. Da, kwa hiyo akaandika hivyo. Wengine huko aliandika hizo, walisema hizo ni kiki. Huyu anasema natumaini iwe kiki hii jamani, mambo yashakuwa rasmi hadi kwa wazazi, alafu mnazinguana jamani. Unaona. Mwingine akasema Nandy wewe hebu acha kunipandisha BP jamani, sio vizuri hata kama kuyaleta huko jamani, shem. Mwingine akamwambia Nandy, bahati mbaya umeongea ukweli kipindi ambacho Steve Nyerere amepewa masaa 48. Anyway, mapenzi hayana mwenyewe. Mwingine akamwambia Wema Sepetu, siamini hata kidogo, eti kazinguana na mzee baba mara hii, na usikute hii ni kiki tu, na usikute na jambo lake anataka kulifanya hivyo, anajaribu kutufanya wote tukae attention. Unaona. Mwingine akamwambia Wema Sepetu, basi wafunge ndoa si turizike. Hivi unajua ni kwa jinsi gani tunapenda hii kapo? Mtu anasoma huu ujumbe hadi kijasho kinakutoka, utadhani we na wewe ndo mhusika. Mwingine akamwambia Wema Sepetu, kwa maana hiyo mnataka kutuambia nini kwa mfano? Au Billnass kajikuta chawa kumzidi Baba Levo, kisa kijisherehe cha posa? Kwanza msituvuruge, tunawapa masaa 48 mkawe na majibu ya kutuletea humo ndani. Kwa ndio hivyo, kuna wengine huku chini wameendelea kusema kwamba ni kiki. Huyu alisema kiki zisizo na mhemko na mambo mengine kama hayo. Ukija kwenye upande mwingine, Nandy aliongezea posti nyingine. Huyu ni mwanamume ambaye anaimba, yani anaimba, kuna wimbo fulani ambao alikuwa anauimba hapa kuhusiana na ndoa na mambo mengine kama hayo. Sasa alichokifanya Nandy, aliposti hii video akasema, napokea video nyingi za watu na story nyingi za maumivu. Kumbe watu wana vingi moyoni lakini wanaficha. Kwa nini haya mapenzi jamani? Nyie naumia. Mama yetu Ummy Mwalimu, kuna vijana wengi wamepoteza maisha sababu ya depression. Tunahitaji kuongea, tunahitaji kufunguka. Akaweka hashtag yake pale, mapenzi shikamoo, sirudi tena. Kwa hapa amewasilisha huu ujumbe kwa waziri wa afya Ummy Mwalimu kusema kwamba kuna vijana wengi wanapoteza maisha sio kwa sababu tu ya kuumwa kawaida, bali sababu yake inakuwa ni depression, na depression inatokana na Na huu uwanda mkubwa wa mapenzi ama mahusiano na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anakuambia mara tu baada ya kushare hiyo historia yake amepokea DM nyingi sana, story nyingi sana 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 za maumivu. Ukija kwenye Insta story bado Nandy aliendelea kuandika. Kupitia Insta story Nandy bado aliendelea kuandika, kaandika mara kiki, mara pole, mara hivi, mara vile. Jamani, nitaongea, nitasema kinachoumiza. Msinihukumu kabla sijaongea. Mi sio msanii wa kiki, najiamini mziki wangu. Ila haya yote nayo yafanya ni kwa ajili ya Watanzania wote wanaopitia maumivu makali ya mapenzi. Kwa hiyo anakuambia kwamba mara kiki, mara pole, mara hivi, mara vile, anaongea anasema nitasema kinachoniumiza, msihukumu kabla sijaongea. Kwa hiyo huenda ili jambo likawa kwa upande wake ama ikawa anahitaji kuwasaidia wengi. Huenda tayari ameshapokea kesi kama hizo, ama anaona katika jamii yake kuna vijana wengi sana wanateseka kupitia hapo, na ndio maana anahitaji kufanya kitu kwa ajili yao. Unaona. Hii nyingine akaandika, nimepata DM nyingi, nimepata SMS za kawaida nyingi, simu nyingi, nyie watu wana matatizo ya maumivu, wanakufa nayo moyoni tu. Tusipoongea sisi vioo vya jamii, nani ataongea? Lazima tufunguke ili tuokoe vizazi na vizazi. Haya mapenzi yapo tu, kwa nini anatuumiza hivyo? Na huku kuna screenshot nyingine huku Insta story alikuwa anaposti namna ambavyo watu wamemDM kuelezea historia zao za mapenzi zinavyoumiza. Mwingine akamwambia mimi nilivishwa pete na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda ni project ambayo anahitaji kuiandaa, lakini pengine labda kwake pia ni heartbroken, yani lile kopa tayari limeshaingia ufa, yani moyo tayari unaufa. Bana. Kwa hiyo anakuambia kubembeleza basi, maumivu tena basi, na mambo mengine kama hayo. Je, hakuna kitu kinachoendelea kati ya Billnass na Nandy tena? Watu tayari walishawapenda, watu tayari walishaandaa hata mavazi ya sherehe pengine huko, kwa sababu tunaamini kwamba vikao vya harusi vinaendelea. Sidhani kama kipindi hiki walivyovalishana pete na kutoleana mahali wanaweza kukaa muda mrefu kama kipindi kile, kwa sababu kipindi kile haikuwa official, lakini ikaja baadaye wakaachana, sasa hivi wakarudi wakaona ngoja tutengeneze hii kitu. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Nandy anatuambia vitu kama hivi? Ngoja tukae kwa kusubiri. Yeye amekiri kwamba sio kiki, it's a reality, na anakuambia kuna vitu vingi sana ambavyo vijana wanavipitia. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanayapitia katika sekta hizo, kwa wanatamani kuzungumza na watu, na anakuambia ana jambo lake. Kwa hiyo ndo hivyo anakuambia hiyo sio kiki, ni jambo ambalo linamtesa. Je, wewe umemwelewa Nandy? Kweli anahitaji tu kuwasaidia vijana ama naye tayari imeshamtokea na amejaribu kushare akaona muitikio kwamba kuna watu wengi wanaopitia katika situation kama yake, hivyo anahitaji kufanya jambo mpaka kwenda kumwomba waziri wa afya. Kweli ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hebu chia comment yako hapa uniambie kile ambacho nakitazamia, lakini kwa upande mwingine usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki zako ili nao pia waweze kuburudika na haya, lakini pia usisahau kulike, okay, na comment hapo. Mary Joseph.